Na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Makombora yanarushwa juu ya nyumba za raia huku wapiganaji wakifyatua silaha nzito katikati mwa jiji la Goma. Kamati ya kimataifa ya msemaji wa Msalaba Mwekundu ICRC inaambia BBC. Licha ya vurugu hizi, maduka kadhaa huko Nyiragongo, eneo la kaskazini mwa Goma, yamefunguliwa kwa saa chache. Na mvua inayoshuhudiwa kwa sasa hapa nchini inatarajiwa kuendelea kunyesha katika sehemu kadhaa za nchi juma hili. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa itashuhudiwa katika nyanda za juu eneo la kati mwa nchi, magharibi ziwa Victoria na nyanda za chini kusini mashariki mwa nchi hadi Jumamosi Februari 1 mwaka 2025. Hata hivyo, idara hiyo imedokeza kuwa sehemu nyingi katika eneo la pwani, kaskazini mashariki na kaskazini magharibi mwa nchi zitashuhudia vipindi vya jua na anga kavu, huku maeneo kadhaa yakishuhudia mvua. Tukiachana na haya ni kuwa waandamanaji wameushambulia ubalozi wa Kenya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Waandamanaji hao pia wameushambulia balozi kadhaa ikiwa ni pamoja na ubalozi wa Ufaransa mjini Kinshasa, ule wa Uganda na Afrika Kusini katika hatua ya kulalamikia mgogoro unaorindima mashariki mwa DRC. Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya Korir Sing'oei amelaani mashambulizi hayo akiyataja kuwa ukiukaji wa sheria ya kimataifa. Sing'oei sasa anatoa wito kwa mamlaka nchini DRC kuchukua hatua stahiki, akiongeza kuwa Kenya inasimama sako kwa bako na taifa hilo wakati huu mgumu na itatumia njia zote za kidiplomasia kufanya kazi na eneo hili kutafuta amani ya kudumu nchini humo. Na waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali William Kabogo amehakikisha umma kwamba serikali italinda data ya kibinafsi, itaimarisha miundombinu ya dijitali na kuboresha uvumbuzi. Kabogo aliyasema hayo katika kaunti ya Eldoret wakati wa kongamano la kila mwaka kuhusu data ya kibinafsi la mwaka 2025. Waziri huyu alidokeza kuwa ulinzi wa data wa kibinafsi sio tu jukumu la udhibiti bali pia kunachangia katika mageuzi ya kidijitali pamoja na ukuaji wa kiuchumi. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 4 zimetoweka baada ya saa 4. Utaweza kupokea habari hizi na nyinginezo itimiapo saa 3, saa 5 kamili ikiwa ni kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.